Ipo siku mimi na kikundi chetu tutakuja tufute maneno yako ya kejeli na utatufahamu kuwa sisi ni akina nani.
Shedi. Shedi, Shedi, we Shedi na kakikundi kenu kama unavyosema. Siwaelewi hata kidogo. Kabisa nakwambia. Yaani sijui mimi niliokosea nini kwenye hako kikundi kenu. Kwa sababu kitu ambacho nakifanya mimi sioni kama kina madhara. Pia kinampendeza hata Mwenyezi Mungu. Lakini cha ajabu mmekuwa ni watu wa hasira. Yaani mimi nimekuwa ni mtu ambaye naonekana na makosa wakati mimi kila nikikaa, kila nikifikiria, kila nikitafuta sioni hata theluthi ya kosa langu. Lakini mmekuwa ni watu ambao mna hasira sana na mimi. Kwa nini haya maisha jamani? Hebu tuishi kwa amani, tuachane na hayo mambo.
Okay, ngoja nikwambie, siku zote mfuata sheria na mvunja sheria, ikitokea changamoto, mvunja sheria huwa anakuwa na asilimia nyingi za kushinda. Sasa kuwa makini kwa kile unachokifanya.
Ni wewe Shedi, Shedi, Shedi wewe, sikia bana. Sisi ni Watanzania ambao tumezoea amani kwenye nchi yetu. Kwa nini mafumbo tena? Kwa nini misemo ya ajabu ajabu kutishana? Na kuomba tuishi kwa amani kama tulivyozoea. Tanzania ni nchi ya amani, tudumishe hilo. Kwa nini tutishiane? Na kuomba hayo mambo mengine tuachane nayo. Alafu mimi sielewi nimekosea nini kwenye hako kikundi kenu. Hebu tuishi vizuri basi.
Unapenda sana amani au sio? Wajiona wewe ni mshauri, si ndio? Sawa, utaipata tu amani.
Oya. Asi. Oya mwanangu, bwana tulivyokutana wajomba. Hapa nilipo mwanangu nina siri. Unaona bwana? Sasa na ninategemea katika hiyo siri kati yetu hapa hakuna mbaya ambaye anaweza akaharibu chochote hapa katikati.
Vipi sasa? Mbona kama hatukuelewi? Hebu punguza pressure kwanza. Hiyo ni siri ni gani ambayo haielezeki kwa si wanao? Si ni masela zako toka kitambo. Kwa nini sasa unatuficha ficha? Hebu nenda kwenye point moja kwa moja.
Anachokizungumza huyu brother yuko sahihi kabisa. Unajua sisi ni washikaji zako, si ndio? Wale wapika pakua, pika pakua. Na mambo mengi tumekwisha kufanya, sio hili tu litakuwa la kwanza. Alafu unavyokuwa unaficha ficha hapo unakuwa unatutia wasiwasi eh? Alafu kitu kingine uwe muwazi, funguka vile ambavyo wewe unahisi ni sawa, kwa sababu usipofunguka kama ni jambo haliwezi kutekelezeka. Kama unataka tujenge, hakikisha unaliweka mezani. Usi una pressure, unatuambia kama una pressure pressure hivi, zungumza. Kama ni jambo dogo unaweza tukaliua tu.
Sawa. Unajua nini? Ule wakati kama nakumbuka nilivyokuwa tumeachana pale kisimani, sawa? Mimi nilifanyaje? Nilienda nyumbani kuongea na Jasmini na niliongea naye vizuri kabisa kwa utaratibu, kwa ufasaha kama inavyotakiwa. Sema Jasmini mwenyewe hakuwa muelewa. Sikutaka kufanya nilichokifanya, lakini hasira, hasira blaza, yani nikajuta tayari nimeua.
Umeua? Lakini mimi nilikwambia haya mambo bwana, utumia sana knowledge capacity. Unafika mazingira unaanza kutumia vitu vya ajabu, sijui maasira maasira. Nilikwambia hisia zinaharibu, zinaharibu hisia. Aya, sasa kwa mfano kama hivi sasa umeua, eh? Umeua, sasa tutafanyaje? Na issue yenyewe ni kubwa, kuua, yani mko kwa mtu kaua yani. Blaza, yani unajua nikikuangalia hivi na jinsi ulivyo hapo. Haya. Kaua yani.
Wewe, kuua ni kitu gani kwani? Kama mshikaji kaua, sisi tunafanya nini sasa? Kilichobaki hapa si kukimbia. Hamna njia nyingine hapo.
Hivi wewe kumbe mpumbavu eh? Yaani kuwa ni kitu cha kawaida, mtu kafa, yani kafa, yani kabisa kafa. Unasema kuwa ni kitu cha kawaida. Hivi unajua yani unajua unanichanganya. Kumbe wewe una akili eh?
Sawa, inabidi tuangalie nini tunafanya, lakini kwenye masuala ya kuwa ni masuala mazito. Angalia sasa hivi hapa na ni ubaya ni kwamba au ni uzuri kwamba mimi ni mshauri kwamba hivi vitu vinaendeshwa kwa akili, sio nguvu. Karibu sasa, watazama sasa hizi unaanza kusema sijui tunafanyaje, tunaanza kuhusika kwenye masuala ambayo ni hatari. Tunahusika kwenye jambo ambalo sio letu.
Unajua nini wanangu? Yaani unajua huu sio wakati wa kubishana. Huu ni wakati wa kufanya vitendo. Tabishana hivi kunasikia? Kuna majirani huko watasikia. Alafu saizi ni mchana, kuna wengi wanaopita. Sawa? Alafu isitoshe nyinyi ni marafiki zangu wa karibu. Tumetoka mbali sana. Kitu ambacho mimi naomba sasa hivi, naomba msimame pamoja na mimi kwa ajili ya hili swala, sawa? Alafu ule mwili mimi kuna sehemu mimi nimeuficha, sawa? Kwa kitu ambacho mimi naomba sasa hivi, sawa, tusambaratike, alafu baadaye tuone pale kwenye mti maua tukapoteza ushahidi, au tukishapoteza ushahidi tufanye kama hakuna ambacho kimetokea. Au nyinyi mnasemaje?
Wewe blasa, lakini mimi binafsi mimi matukio mazito kama haya hapa mimi wanayaogopa. Na hususan mimi nilisema kabisa blaza, usitumie sana nguvu. Tazama sasa hivi tunaanza kuingiza sasa tukienda sijui huko sijui wapi wapi huko, mimi naogopa matukio mazito haya. Alafu tunayachukulia tu wepesi, yani eti tukutane mti pesa na usiku. Hapana blaza, lakini
Wa, sasa tunasubiri nini hapa sasa? Kilichobaki sasa tutawanyike, baadaye tukutane kwenye mti maua fresh au vipi?
Okay, fresh itakuwa ni nzuri zaidi.
Fresh
Basi fresh tutawanyike, basi tunaona baadaye, naomba msiniangushe basi. Poa.
Sasa unasikia wewe jamaa? Kwanza samahani, najua nimekushtua sana kwa sababu nimekutoa kule nani kwa. Lakini cha msingi ambacho mimi nataka ni kuambia hapo, kuna jambo nilikuwa nakuomba unisikilize kwa makini, afu kisha nisikilize afu nielewe, kwa sababu yani ni siri, lakini ni siri baina yangu mimi na wewe. Yani ni kama ni jambo la kushtukiza, hususan mimi na wewe hatuna mazoea kivo. Sasa blaza, mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi unajua ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasupport sana mapenzi yako wewe na Jasmine. Sasa kitu ambacho mimi nataka nikwambie, wewe Bakari ni mpuzi. Bakari, Bakari yeye kuna siku alinifuata akaniuliza kwenye masuala ya uhusiano wako wewe na Jasmine. Mimi nimwekeza kabisa kwamba jitahidi, jitahidi kwa namna moja au nyingine usije ukafanya mambo ambayo yatakuzuru. Sasa issue ambayo ilikuja kutokea hapo, kampiga, halafu kwa bahati mbaya katika kumpiga inaonekana kamuua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza hivi Jasmine kafa. Na mbaya zaidi anataka kunihusisha na mimi kwenye hilo swala kesi, eti anataka tukachukue ule mwili na kuutupa polini ili tufute ushahidi. Lakini sasa mimi, yani kitu ambacho mimi ninakwambia hapo sasa, jitahidi sana umuokoe uhai wa Jasmine, kwa sababu Jasmine mpaka sasa anahitaji msaada wako, na mimi naamini wewe ni shupavu.
Wewe oa, tuwe serious rafiki yangu, tuwe serious. Afu mimi na wewe mbona ni watu serious sana? Hatuna mazoea ya utani. Kwa nini umeanza utani kwa hasira hivi? Yaani umeanza kwa kishindo hadi naogopa. Unajua nipo kama nakuelewa, pia nipo kama sikuelewi. Yaani hivi inawezekanaje mara Jasmine amekufa nikamuokoe? Mara unajua sikuelewi wewe. Mtu aliyokufa namuokoaje? Eti sijui mara nirudishe waya. Hivi unajua bado sikuelewi. Yaani sikuelewi ndugu yangu.
Unafikiri mimi natania baba? Mimi nazungumza kitu kweli. Yaani ninapozungumza hivi nazungumza kwa uhalisia wa maneno niliyoambiwa na kushuhudia pia kwamba Jasmine kapigwa kafa. Na ninapokuambia hivi nakuomba wewe ujitahidi kuokoa penzi lako, kwa sababu mimi naamini wewe ulikuwa unampenda sana. Na toka mwanzo mimi nilikwisha kuambia kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa sana na support mapenzi yenu na nilikuwa ninapigania, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea, hapana blaza, kwa hili ninakuomba, lakini jitahidi basi hata umuokoe tu, kwa sababu anahitaji sana msaada wako Jasmine. Yaani unavyochelewa kumsaidia Jasmine ndivyo ambavyo unazidi kumwaminisha kwamba ulikuwa umpendi. Jitahidi sana baba. Jitahidi Jasmine asije akafa, kwa sababu anahitaji sana msaada wako baba.
Nakuomba lakini tafadhali nakuomba msaidie, msaidie.
Afu tuwe serious bana. Afu hebu niambie nini kimekufanya uniite huku? Tuongee mambo ya kueleweka. Maana nipo na kuelewa afu sikuelewi. Hebu tuende kwenye point bwana. Nini kilichokufanya univute huku mkuku mkuku? Hivyo masuala ya utani hebu yaache bana. Achana nayo. Wewe atakufaidisha nini? Mimi na wewe sio watani kabisa. Na huu utani kama unataka uanze kwa kishindo namna hii, tafadhali naomba uache. Tuongee mambo serious. Tuongee fact. Twende kwenye point.
Sasa mimi narudia tena. Narudia tena, mimi nakwambia narudia tena. Jitahidi uokoe uhai wa Jasmini kwa sababu mimi kuja hapa mimi sio mjinga. Sio mjinga mimi. Baba, mimi sijarukwa na akili mimi. Mimi toka ninakuwa unanitambua kabisa kwamba ndugu yangu anakuwa na akili sawa sawa na timamu kabisa. Lakini ninachokuambia mimi niko ni jambo serious kwamba Jasmine anahitaji sana msaada wako kwa sababu yani ulipo wewe hapo unahitaji umsaidie kwa sababu Jasmine sasa kashauliwa na Bakari. Sasa nani mwingine wa kumsaidia kama sio wewe? Kama sio wewe ni nani sasa? Sema mwenyewe kama sio wewe ni nani? Na ukumbuke ni mpenzi wako kabisa. Wewe sisi tunachukulia mimi na masiala kwako, unachukulia mimi kama mimi ninakutania, lakini uhalisia ni kwamba ungetambua thamani ya sekunde unayopoteza sasa, wala usingeendelea kunibishia. Sasa cha kufanya hapo, ninakuomba usipoteze thamani ya muda wako. Halafu kitu kingine, ukimwokoa Jasmine ataamini kweli kuna mpenda. Sasa ikitokea unabaki hapa na ukapoteza muda, hutaendelea kujenga kwa sababu naona unabisha kwenye kitu ambacho mimi ninakwambia uhalisia. Baba, nakuomba tafadhali, nakuomba tena kwa mara nyingine, jitahidi muokoe. Mimi sijachanganyikiwa.
Mshikaji anaweza kuwa uko serious. We sikia we, oya. Hivi kwa nini nyinyi mmeamua kunifanya? Ah, okay sawa, nimekumbuka kitu kimoja. Wewe ni rafiki yake Bakari. Kwa hiyo Bakari amekutuma uje unijaribu, si ndio? Afu Bakari na uhakika atakuwa amekutuma ili sasa mje mpime upendo wangu kwa Jasmine uko vipi. Hayo ni mambo ya kipozi bana. Afu mimi unajua sijaijielewa kwenye kakundi kenu, sijui nimewakosea nini. Yaani watu ambao mmekuwa mnaniandama bila sababu, sijui kwa nini. Jamani, hivi si mtuache tu tuishi kwa amani? Mbona mimi ni raia mwema tu ambaye sitaki maneno na mtu, sitaki ugomvi. Niko poa tu na kila mtu. Hebu tuongee vitu serious rafiki yangu. Afu saizi kwa kuwa nimeelewa kwamba wewe umetumwa na Bakari, naomba utoke.
Jamani, ya mapenzi haya jamani. Kweli unaamini kuna mpenda kweli? Unavyoambiwa hii habari ilibidi uchanganyikiwe, ukimbie, uende ukamtafute. Na naamini kabisa wewe ndugu yangu una nguvu, una ujasiri, ila kwa kuwa huamini haya ninayokuambia, mimi nakwenda kuondoka, lakini utakuja kukumbuka thamani ya maneno yangu ambayo nakwambia. Lakini ilibidi umuokoe. Mimi nakwenda baba, nakwenda.
Ike mmụmụ ọma bịakene bịa zọba anyị o. Ike mmụmụ ọma wowo bịakene bịa zọba anyị o. Ị ga-ekwe ka igwe kaligbu anyị o? Bịa zọba anyị o. Ị ga-ekwe ka nchere gbusi anyị o? Bịa zọba anyị o. Ike mmụmụ ọma bịakene bịa zọba anyị o.
Wewe Abduli. Oh, Abduli wewe. Vipi, ushajiandaa?
Nimejiandaa kwenda wapi sasa?
Laza, unafeli wapi? Tumeshasikia kwamba tatizo ni kubwa hili. Mtu kafa. Alafu unasema eti tujiandae kwenda wapi? Upo tayari kukabiliana na matatizo mazito kama haya? Alafu ukizingatia blaza, hili jambo si alituhusu. Kafa. Mtu kauliwa kafa. Alafu nauliza sasa tuende wapi? Blaza, mimi nasema uhalisia. Mimi siwezi kubaki hapa kwa sababu kabisa kabisa mtu kauliwa. Na sisi tunavaa tuvae msalaba wake. Blaza, mimi naogopa. Mimi haya masuala mimi naogopa. Sawa, hususan mtu kufa, mimi najiogopea.
Oya, mimi sikuelewi mwanangu. Unataka kuondoka kwenda wapi sasa? Tatizo kubwa, tatizo kubwa. Mbona sikuelewi? Unakuwa unakuja na kimuhimu, unatetemeka nini? Mbona kama sio vile kama nilivyokutegemea? Kwenye kundi letu naona kama wewe ni mwamba, ni mwamba sana, lakini mbona kama tukio dogo tu unataka kukimbia nini? Uende wapi?
Blaza, wewe wakuniambia kweli tatizo dogo hili? Yaani mtu kafa, yaani mtu kafa. Umeambiwa kaua. Unasema tatizo dogo eh? Tatizo dogo kuua. Halafu unaita wanaume inabidi tuvumilie matatizo. Kuua blaza, yani mimi naogopa kwa sababu mtu kafa. Alafu unazungumzia eti tu.
Tuyavumilie matatizo kiwepesi. Oya we, jitahidi mwanangu, jitahidi tufanye mbinu angalau hata tuondoke, kwa sababu tukiendelea kubaki hapa jambo linaweza katukuta makubwa, kwa sababu hapa tulipofikia penye hapa mimi natetemeka na sijui itakuwaje, kwa sababu yani ishakuwa tatizo kubwa. Jitahidi blaza, tuondoke.
Sadiki, unajua nilikuwa nakuaminia sana. Nilikuwa nakuaminia sana, lakini hapo unapofikia hapo, yani naona upo chini kabisa, yani sijui nikuelezee vipi ili unielewe. Unajua siku zote mwanaume wa kweli huwa hapaswi kukimbia kimbia. Inapaswa yani uyasolve mambo, maliza mambo yaishe, endelea na maisha mengine. Kwa sababu kuna maisha haya na kuna maisha ya baadaye. Umeona? Sasa wewe ukikimbia ukikimbia utakimbia mara ngapi? Umefanya saizi kosa hapa unakimbia, unaenda huko utaka kuenda, unafanya kosa unakimbia, utakimbia mara ngapi? Oya, oya, oya. Hebu funguka basi. Wewe ni mwanaume.
Mimi blaza, kwa hapo kwenye wanaume mimi naomba tu mnitoe.